A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala wadhkur 'abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaytanu binusbin wa 'adhab. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, innaka la'ala khulqin adhim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, ama leo ni siku ya Alhamis biidhnillahi tabaraka wa taala, ambayo tunazidi kusogea katika ile siku maalum ya kuukaribisha mwaka mpya, na tunaingia ndani ya mwaka mpya, na sisi tuende ndani ya mwaka huo tukiwa wapya na mambo yetu yawe ni mapya, yasiwe na nuksi na mikosi ya aina mbalimbali, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Siku ya Ijumamosi tunayoikaribia ambayo ni kesho kutwa, na Jumapili yake ambayo ni mtondogo, ambayo ndio siku mbili hizi muhimu sana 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 kwa kuweza kufungua mwaka mpya, kwa sababu ni Jumamosi ya mosi ya siku mosi ya tarehe mosi ya mwezi mosi ya mwaka 2022 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia itakuwa nayo ni Jumapili ambayo tutaenda ya pili, siku ya pili yake ambayo itakuwa ni Jumapili, nayo ni Jumapili ya kwanza ndani ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo ni siku mbili muhimu sana. Mwaka unaanza na sisi tunaanza na dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani ya aina mbalimbali, atuondoshee maradhi ya aina mbalimbali, atuondoshee dhiki za aina mbalimbali, atuondoshee nuhusi, mikosi ya aina mbalimbali na shida zote ambazo zinatuandama katika maisha yetu. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atuondoshee kwa huruma yake tabaraka wa taala. Hatuyafanyi haya isipokuwa kwa kutaraji uweza wake Mwenyezi Mungu Subhana, ili aweze kutuwafikisha katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zanguni, tunasema siku ya Jumamosi kutakuwa na dua kubwa kabisa kabisa kupata kutokea katika mji wa Mtwara. Ni dua ambayo inaenda kufungua mwaka 2022, lakini pia ni dua ambayo inaenda kufungua vifungo vyote vya kichawi ulivyofungika navyo. Ni dua ambayo inaenda kufungua vifungo vyote vya kishetani ulivyofungwa navyo. Ni dua ambayo inaenda kufungua minyororo yote ya kichawi uliofungwa nayo. Ni dua ambayo inaenda kufungua minyororo yote ya kishetani ambayo uliyofungwa nayo. Lakini pia ni dua ambayo inaenda kurejesha kivuli chako pale kilipochukuliwa na kwenda kuhifadhiwa katika vyumba vya watu huko, na ukabakia ni mtu ambaye unatumikishwa kichawi pasina wewe mwenyewe kujitambua. Wapo watu leo hii wanaonekana mtaani ni wachawi, hali ya kuwa yeye mwenyewe hajijui kama ni mchawi. Kumbe kwa sababu tayari wewe ni khadim as-sihri, ni mtumishi wa kichawi pasina wewe mwenyewe kujitambua. Subhanallah, na Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili.
Amin.
Kwa hivyo, kwa idhini yake tabaraka wa taala, tutaenda kumuomba Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo, na baada ya dua hiyo tutaenda kukoga maji, maji yenye baraka, maji ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala edha kayaeleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, au yakawa yameelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutazungumzia aina miongoni mwa aina ya maji, aina saba ambayo tunataka kwenda kuyakoga na kuyanywa.
Ambavyo kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoelekeza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, kwa namna ambavyo alivyotoa mfano kwa alivyomtibia mtume wake Ayubu alayhi salam. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wadhkur abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massaniya shaitanu binusubin wa adhab. Sema ewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kumbusha na waambie ulimwenguni kote kuhusiana na mja wangu Ayubu alayhi salam, wakati alipomuomba Allah tabaraka wa taala na akasema, ewe Mwenyezi Mungu, wewe umemsalitisha shetani kwangu mimi na mimi nikapatwa maradhi kutoka kwa shetani kwa sababu yako wewe umempa nguvu za kuweza kunidhuru mimi, basi ni wewe huyo huyo ndiye ambaye unaweza kuyaondosha madhara yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu niondoshee. Baada ya maombi haya ya Mtume Ayubu alayhi salam kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu akaipokea dua yake, lakini baada ya kuipokea dua yake akampa na dawa. Kwa hiyo ikawa ni dua inayofuatiwa nyuma yake dawa.
Naam.
Nayo dawa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamletea, akamwambia malaika Jibril alayhi salam, fanya haraka, nenda kwa mtume wangu Ayubu na umwambie maneno haya kwamba urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sema piga mguu wako ardhini ewe Mtume Ayubu alayhi salam. Nabii Ayubu anafata maelekezo anayopewa na malaika Jibril alayhi salam, anakita mguu wake ardhini. Alipopiga mguu wake ardhini, yakatoka miyahul uyun, maji ya chemchem. Yalipotoka maji ya chemchem, tena maun milhi au malihi, maji ya chumvi. Yalipotoka yale maji chumvi, akasema hadha mughtasal, ewe Mtume Ayubu alayhi salam, haya maji ni ya kukoga, yakoge haya maji upate kupona matatizo yote ya kishetani yaliyoshambulia mwili wako. Mtume Ayubu akaanza kufuata utaratibu anaofundishwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kisha baada ya hapo, kwa sababu mwili wake Mtume Ayubu kwa nje ukawa umepona moja kwa moja kwa kutumia ile maji mubashar, hapo kwa hapo. Kisha Mwenyezi Mungu anajua kwa vyovyote vile ndani ya mwili wa Mtume Ayubu bado kuna shida, akamwambia tena, kita mguu wako ardhini. Alipopiga mguu wake ardhini, yakatoka maji, maji chemchem, maji matamu ambayo Allah Tabaraka wa Taala mwisho wa aya hii anamalizia akisema baridun wa sharab, kwamba haya ni maji baridi na ni maji ya kunywa. Kunywa ewe Nabii Ayubu uweze kupona kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Ayubu akanywa maji na akaweza kupona, akarudia kuwa katika afya iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa maji ya chemchem yatokayo ardhini. Na ndiyo na sisi tumeenda kuyatumia katika michanganyo ya aina ya maji sita, na yenyewe inakuwa ni maji ya saba. Tunaenda kupona kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyomponyesha mtume wake Ayubu alayhi salam. Sasa leo taongea kwa baadhi tu ya faida, fawaidu miyahul uyun, moja baadhi ya faida ya maji ya chemchem yanayotoka chini ya ardhi kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sisi bado tunapatikana maeneo Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya Kwajone, jirani na Amigo, na hapo ndipo patakapofanyika dua ya ufunguzi wa mwaka mpya, ya kufungua na mambo yetu katika maisha yetu, na ndipo patakapopatikana maji haya muhimu sana, ambayo yote kwa yote utaenda kuyapata kwa shilingi 10,000 tu. Kwa sadaka yako hiyo utapata dua, utapata maji na utapata kuchinja mnyama kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ni siku ya Jumamosi hiyo. Kwa hiyo waweza kutupigia pia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, fawaidu maul uyun, faida ya maji ya kisima au ya chemichemi yale yanayotoka kwenye ardhi ambayo tuna wengine wanateka katika visima na kadhalika. Tunasema istirkhai adalatul jismi, maji haya yanafanya istirkha, yani Viungo kuvipa afueni, kuvituliza, kuvipooza, kuondosha maumivu ya viungo na kadhalika katika hali za namna hiyo. Asema mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, asema yurkhi istihmami bilmiyahi aluyuni adalatul jismi, sema yanatumika na yanaenda sambamba istihimami kwa kuweza kuyakoga mau miyahi aluyuni, maji ya chemchemi ambayo ndiyo maji ambayo tunaenda kuyatumia ya kisima, adalatul jismi, katika kuupa nguvu mwili na kuutengenezea zile adala zake zikae vizuri katika hali ya namna hiyo, viungo vyake. Wadhalik, na hayo yataenda kufanyika bifadli kibriti alhydrogen alladhi yusabbibu harara almurtafaati almiyahi, kwa sababu ndani ya yale maji ya chemichemi kuna kiwango kikubwa cha madini yanayoitwa kibrit alhydrogen ya hydrogenia, ambayo inapatikana ndani ya maji hayo, alladhi yusabbibu harara almurtafaat almiyahi, ambapo yale maji yanapokuwa yakitoka kule chini ya ardhi yanatoka yakiwa na ujoto ujoto, sio yanatoka yakiwa na baridi, yanatoka yakiwa na ujoto, isipokuwa yanakuja kupata ule ubaridi yakishafika mwisho wa ardhi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni anasema kama tatawassau al-aw'iyati ad-damawiyya min awridati wash-sharayin, kama jinsi ambavyo utakavyoweza kuyatumia maji haya ukayanywa na kuyakoga, basi tatawassau al-aw'iyati ad-damawiyya, maji haya yataenda kutanua mishipa midogo midogo ya damu, min awridati ash-sharayin, kutoka katika mishipa mikubwa ya damu inayotembeza damu katika mwili wa mwanadamu. Wahiya ilaji al-amrad jihazi tanafusi, lakini pia maji haya ya kisima au maji ya chemichemi tunasema ni maji ambayo yanaenda kuponyesha tatizo au mfumo mzima ulioharibika, mfumo wa upumuaji wa mwanadamu, jihazi tanafusi, katika hali ya namna hiyo. Mithl au mathalan, mfano al-iltihabi ar-rabu raawi, kama vile mtu akiwa na tatizo la maumivu ya raawia, yani zile tunasema mapafu yale, anasema wahububil anfi wa juyubil anfi, na zile juyubil anfi, yani hizi za ndani ya pua huku ambazo zinazofanya mwanadamu anapovuta ile hewa iweze kwenda ikiwa ni mbichi na wala isiende hewa ikiwa kavu katika hali ya namna hiyo. Na ndio Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, na ndio maana utakayemuona anapumulia kutumia mdomo, huyu mtu kwanza koo lake halikawii kukauka, haichukui muda kukauka. Na hata wale ambao wanaolala usingizini halafu wanapumulia mdomoni, na mara nyingi sana watu wa namna hiyo utawakuta wanakoroma kwa sababu koo lake limesha kauka katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika uumbaji hajajalia kwamba mdomo ndio uwe sehemu kuu ya upumuaji, bali pua au tundu za pua ndio sehemu kuu za upumuaji. Sasa katika hali ya namna hiyo, huku ndani kuna kitu kama air condition maalum. Wakati unapoivuta ile hewa kwa kutumia pua yako, kabla haijafika kwenye mapafu, tayari ile hewa iliyokuja ikiwa ni ya moto inaishapozwa wakati huo huo na kupelekwa kwenye mapafu yako ikiwa ni hewa mbichi ambayo isiweze kwenda kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Sasa ikiwa kama mtu anasumbuliwa na ile juyubul anfi, yani ile system yake ya upumuaji katika pua zake, pua hazibadilishi mfumo wa hewa anayoivuta na kuipeleka hewa iliyokuwa salama katika mapafu yake, maana yake mtu huyu anatakiwa anywe maji haya ya chemichemi ya kisima, ambapo sambamba na maji ambayo ni aina sita yamechanganywa ndani yake, mtu huyu anaenda kupona kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema wa mardhi arrabwi, lakini pia mtu mwenye maradhi ya rabwi, maradhi ya pumu. Mtu mwenye kuwa na maradhi ya pumu, upumuaji wake umekuwa ni tabu, akivuta hewa na akipumua unasikia kabisa kama anatoa kama filimbi fulani hivi inapiga stii.
Katika hali ya namna hiyo, kwa sababu pumu imemzidia, na pumu ni kitu hatari sana sana sana. Kama kikikukamata na ukawa huna msaada mwingine wote, unaweza ukakata wanasema unaweza ukakata moto katika hali ya namna hiyo. Sasa tunaenda kutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa kutumia maji miyahil uyun, maji ya chemichemi, kama jinsi ambavyo alivyomtibia Mwenyezi Mungu kumtibia mtume wake Ayubu alayhi salatu wassalam biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni siku ya Jumamosi, kesho kutwa na Jumapili yake ndiyo tunaenda kuyapata maji michanganyo aina 7 na dua maalum na kuchinja vichinjwa maalum siku hiyo kwa idhini yake subhanahu wa taala, na utayapata maji haya kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo, kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, ama faida nyingine ya maji yanayotoka chini ya ardhi ambayo sisi tumeenda kuyachukua yanaitwa maji ya chemchem, maji ya kisima, ambayo kisima hakijapata kupigwa na mionzi ya jua, lam yatli'u alaihi shi'a'u shams, hajapata kutolekezewa na mionzi ya jua tokea kisima hicho kiwepo katika ardhi hii. Kinapatikana Manga, Pwani, Unguja, Zanzibar, ambayo tumeagiza maji yale na yameshafika biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa mukafahatu amrad alqalbi, maji haya ya kisima ambayo ni ya kutoka chini ya ardhi yanaenda kutibia tatizo la moyo. Kwa nini tunasema kwamba ni maradhi ya moyo yanaweza katibika? Tunasema tazidu lmiyahi aluyuni min an-nabadati alqalbi wa amaliyati alidi. Nasema maji ya kisima yana uwezo mkubwa wa kuzidisha min nabadati alqalbi, nabdhi zile za moyo, wa amaliyati al-idi, na amali utendaji kazi wa ule moyo wenyewe, yani maanake udundaji wake, upokeaji wake wa damu na usukumaji wake wa damu na amali zote kwa ujumla wake wa moyo pale, kwa ndani yake unaenda kutengeneza system iliyokuwa nzuri kwa kutumia maji. Na ndio maana utaona maji haya yana maajabu makubwa sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amtibie mtume wake Ayubu kwa maji ya chemchemi ya kutoka chini ya ardhi? Kwa nini? Kwa nini asingeweza kumtibia kwa maji ya mto? Kwa nini? Kwa nini asingeweza kumtibia kwa maji mengine mengine? Basi haya maji ni maji muhimu sana. Allah Tabaraka wa Taala kayachagua kuweza kumtibia mtume wake Ayubu, na sisi tumefuata njia ile ile yake Allah Tabaraka wa Taala kuja kuwasaidia ndugu zetu wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo maji haya yana uwezo mkubwa wa kuweza kutibia mfumo mzima wa moyo wako. Lidha, kwa hivyo yuhdharu man yuani min daghti ad-dami almunkhafid min alistihmami bihadha almiyahi. Kwa hiyo sasa mtu ambaye mwenye kuwa na ile pressure anatakiwa apate utaratibu maalum wa kimaelezo kutoka Nyumba ya Tiba na Dua wakati atakapoenda kuyatumia maji ya kisima kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama faida nyingine tunasema ilaji amradh almafasil wa rheumatism. Wa rheumatism. Kutibia maradhi ya mafasil, viungo, wa rheumatism na rheumatism, misuli katika hali ya namna hiyo. Maji haya yana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya katika hali hiyo. Kwa nini? Sikiliza ndugu yangu, wale wenye kusumbuliwa na viungo, maana yake miguu inauma, miguu kusimama imekuwa ni tabu, imekuwa ni shida, mikono imekakamaa, viungo, vidole vimekakamaa, viungo vimekosa nguvu, na wapo watoto wengine wamepatwa na matatizo kama hayo, aidha kwa mambo ya machawi au kwa mambo ya mashetani yamewavunja vunja viungo vyao. Kwa hali za namna hiyo tunasema tunaenda kuwasaidia kwa maji yenye baraka kubwa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na maji haya Muislamu, Mkristo wowote yule anaruhusiwa kuyapata, wala hakuna ubaguzi ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Tunasema yualiju almiyahi aluyun amrad almafasil wa rheumatism. Tunasema maji ya kisima yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumtibia mtu maradhi ya Viungo vyake na rheumatism watihabati al-a'sab al-muzmina, na maumivu ya viungo vya muda mrefu. Yani mtu kaugua kwa muda mrefu viungo vyake, asikate tamaa tena akasema kwamba mimi mikono yangu ishakakamaa, kwa hiyo imepatwa na ile tunaita atashannujat, yani kukakamaa, tashannujati al-adalat, kukakamaa kwa viungo. Asije akaona kwamba viungo vyake haviwezi kukunjuka tena na kufanya kazi, la, bali viungo vyake vinaweza vikatibika na vikakaa sana vizuri, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyomtibia mtume wake Ayubu, viungo vyake vilikuwa vimekwisha haribika na vikarudia salama kwa kutumia maul mubarak, maji ya baraka ambayo tunaenda kuyapata siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Muislamu na Mkristu yoyote yule anaruhusiwa kuja kuyapata maji hayo, maadamu wote ni wanadamu na wote tunasumbuliwa na maradhi. Kwa hivyo shime alaikum. Kwa hiyo tunasema hali za namna hiyo, lakini wal amrad aljildiya, na maradhi ya ngozi, mtu ana mapere, mtu ana ukurutu, mtu ana mambaranga, mtu ana vidoti, mtu ana makovu makovu, yani michuniko chuniko. Mwingine ngozi yake imeharibika kwa sababu ya chale, kashachanjwa sana. Yani mtu ukimwangalia kiunoni amechanjwa chale zimezunguka, utasema ni urembo fulani hivi. Bwana Mnakani, ya salam. Sasa unaenda kuondosha na kuiweka ngozi yako imekaa vizuri kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini tunasema mathalan mfano wa maradhi ya ngozi kama eczema, maradhi ya eczema wa hubu shabab, au maradhi ya chunusi, hubu shabab, wasadafiyati, wajarb, na ile maradhi ya sadafia, yani kuna ile hali unasema kama mtu amekula amepatwa na allergy fulani akila kama samaki au nini, anababuka ngozi, yani kuna sehemu fulani zinakuwa kama yule mtu albino vile, yani huku ni mweusi, kipande fulani kama ngozi ya albino vile, sijui wanaitwaje wale.
Okay.
Wapo wa namna hiyo, au midomo yake unakuta humu kama imebabuka.
Imebabuka.
Wapo namna hiyo. Kwa hiyo zote hizi tunaenda kutibia katika hali ya namna hiyo. Hata mtu mwenye allergy ya aina yoyote ile anaenda kupata maji haya na anakaa vizuri kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema waliltihab aljildi alasabi, tunasema na maumivu ya ngozi. Ngozi nayo ikipata shida inaletega maumivu katika mwili wa mwanadamu, kama tanshat tabaqati alkulajini bilgildi, kama jinsi ambavyo maji haya yanaenda kufanya tanshit, yani kama kuamsha hormonu lile collagen, hormone ya collagen. Hormone ya collagen inapozidi kupungua katika mwili wa mwanadamu ndiyo inampelekea mwanadamu kuanza kufikia alama tusheikhuka, yani dalili za uzee. Sasa wapo vijana ambao leo hii ana miaka 30, lakini kwa sababu homoni ya collagen inapungua kwa kasi sana katika mwili wake, unaweza kumuona kwamba ana miaka 50, kumbe ana miaka 30. Na wapo ambao mashallah, ndio maana unasikia kwamba wewe dongo lako zuri wewe, ana miaka 60, lakini ukimwangalia utasema wa miaka 40, wa miaka 39. Kwa sababu collagen yake inafanya vyema katika mwili wake. Sasa yote kwa yote, na sisi tunaenda kupata collagen na kuenda kuondosha zile alama za uzee. Wapo wa mama hawataki kuonekana na ile hali ya uzee, mpaka wanapiga foundation. Unaijua hiyo? Hiyo foundation ikipigwa, shekhe, utamwona kama mtoto binti wa miaka 15 hivi, kumbe ni mama wa miaka 50.
Wanajiributi.
Sasa usipige ile foundation ile ya kizungu, piga foundation ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia maji haya. Maana yake unarudisha collagen na kuenda kuizalisha vyema, maana yake unastopisha ile hali ya kuweza kufikia uzee katika hali ya namna hiyo. Ni maji yenye baraka sana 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 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Angalia mfano wa haya maji, maji ya kisima. Na ndio maana mkewe Mtume Ayubu alayhi salam alipokwenda kumtafutia chakula mumewe, wakati haya matukio yanatokea mke hayupo. Aliporudi eneo lile hajamkuta mumewe katika ile hali, akamkuta Nabii Ayubu kapendeza zaidi na kawa mzuri zaidi kuliko yule Ayubu wa mara ya kwanza.
Wakati wa utajiri wake, mpaka mke kamsahau mume na akaanza kuuliza, hivi hapo hujanionea mume wangu, nilikuwa nimemwacha nimemlaza hapa. Akamuuliza, mume wako anaitwa nani? Anaitwa Ayubu. Akasema ndio mimi mume wako. Wewe ndio wewe mume wangu eh. Alishangaa, anaitwa Rahma binti Ifrahim ibn Yusuf alayhi salam. Ya salam.
Na
Kamsahau mume wake kwa sababu mume karudia kuwa kijana safi kabisa, ngozi safi, anang'ara kwa maji tu shekhe.
I say.
Ndio uone maajabu ya Mwenyezi Mungu wa maji haya. Kwa nini Mwenyezi Mungu asimpe maji ya mto? Na sisi kwenye maji yetu hakuna maji ya mto shekhe.
Naam.
Yala rawa.
Kuna maji ya chemchem.
Maji ambayo hata Mwenyezi Mungu kamtibia mtume wake, wewe unashindwaje kuja kuyachukua?
Ndio.
Tashangaa. Wallahi tashangaa sana. Ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, maeneo ya Ligulabi, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo tutakapoweza kuyafikisha maji haya na dua itafanywa kubwa sana, na hasa hasa nitamwachia ndugu yangu Haruna akhi. Na mimi nanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu, Haruna akhi.
Naam.
Ndugu yangu Harun biidhnillahi tabaraka wa taala.
Na mi ndo hapo ninapokukamatia.
Sheikh Harun, ala
Hapo ndo ambapo yes, nakuja kupiga stop alafu nahamia upande wa pili.
Maswali yanaanza.
Maswali bado tutakuja nakuja kufungua tu wakati wa maswali.
Naam.
Nakuja kukupa nafasi Sheikh Harun, tupitishe
Naam.
sema Haruna akhi.
kwenye Haruna akhi.
Ya salam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minan nari wa min sharri al-kuffari wa min ghadabil jabbari. Al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu mahala popote mlipo, na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiye muombezi wetu siku ya mwisho na mtume ambaye ndiye aliyetoa maelekezo na mafundisho namna gani ya kuweza kumwendea Mungu na kufanikiwa au kufanikisha jambo lako. Ndugu zangu, tumekutana katika studio za HFM 94.9 hapa Mtwara. Ni siku adhimu kwa tarehe adhimu na kwa muda huu adhimu, ili tuweze kukumbushana na kuelezana mawili matatu katika mfumo mzima wa utaratibu wa kuweza kutibiana na kuweza kuomba nusura kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Al-akhi alitangulia ameeleza kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwezesha kuelezea kuhusu maji ya kisima. Sambamba na hilo, kwa maana sambamba ya hayo maji ya kisima kutakuwa kuna dua kubwa kama ambavyo mlivyotangaziwa. Ndugu zangu, kwa wale ambao wenye fikra potofu, kuna wale ambao wamenyeshwa kamundu, wameaminishwa uongo kwamba kufanza dua ni ushirikina, ni haramu. Haya ni makosa makubwa na ni upotovu, ni upoteshaji mkubwa mno. Kwa nini nasema haya maneno? Jana na juzi na siku hii ya leo Kuna utangulizi fulani naanzana nao nikisema a'udhu billahi minan nari wa min sharri al-kuffari wa min ghadabil jabbari al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ukiacha Jumamosi hii ambayo ndo tumeiacha juzi, Jumamosi ya wiki ile nyingine nilipata kudondoa kidogo kuhusu haya maneno. Haya si maneno yangu mimi na wala si maneno ya Sheikh Hamisi. Haya ni maneno, lakini ni dua aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwafundisha maswahaba zake.
Sallallahu alayhi wasallama radhiallahu anhu.
Kwa kuthibitisha hilo nikatoa mfano. Nimeamua leo nianzie hapa. Mtu anaweza akahoji, mbona ndugu yetu kila anapoibuka basi anaibuka kwanza na haya maneno? Haya maneno si yangu. Haya maneno ni dua aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha maswahaba zake na ahli zake.
Sallallahu alayhi wasallama.
Kwa kuthibitisha hilo nilitoa mfano. Ndugu yangu unaisikiliza HFM muda huu, mahala ulipo, upo nyumbani kwako, mahala ulipo umetulia, chukua Qur'ani, tafuta msahafu wowote, lakini msahafu huo iwe ni kopi ya zamani, sio hizi kopi za sasa. Yeyote aliyopo nyumbani anasikiliza HFM muda huu, ni msomi mjuzi wa Qur'ani, afunue Qur'ani, achukue Qur'ani kopi ya zamani, kopi yoyote ya zamani, afunue katika Suratu Tauba. Pembeni ya Surati Tauba atakuta yameandikwa maneno haya, yamechapishwa haya maneno. Haya maneno hayakuchapishwa kwa bahati mbaya kwamba mashine imekosea, mashine imeumua vitu vingine ambavyo havipo. Haya maneno ni hadithi na ni dua alifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha hali zake na sahaba zake wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa sasa kwa khiana, kwa choyo na chuki na roho mbaya, watu wasinusuriki, watu wasipate msaada wa Mungu, watu wasimuombe Mungu. Imefikia hatua kopi na chapa zote za miaka hii ya hivi karibuni maneno yale hauwezi kuyakuta. Na asiyekubali na kuamini haya maneno, panapo majala aje Jumamosi ya tarehe mosi ya mwaka 2022, mimi nitamthibitishia na nitamuonyesha maneno hayo. Msahafu ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mungu ambayo hayawezi kuchezewa na mtu mwingine yeyote. Lakini tujiulize, kwa nini yale maneno yalikuwa yanawekwa pale? Hii ni dua, kwamba utaratibu wa dua, utaratibu wa kumwomba Mungu amefundisha mwenyewe Mungu kumfundisha mtume wake, na mtume wake ndio akaja akatuletea sisi kutufundisha namna gani ya kuweza kumwomba Mungu. Nitoe sehemu kidogo sana ya hii dua, ya haya maneno. Haya maneno kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefundisha na kuelekeza kwamba haombi yeyote kumwomba Mungu kupitia maneno haya, mtu huyo akaja akadhuriwa na chochote.
Sallallahu alayhi wasallama.
Natoa mfano, usiku watu wana hofu kutembea. Yawezekana ukawa na hofu kutembea usiku kwa sababu labda ya polisi, kutokana na misako na mazingira yenyewe ya usalama yamekuwa sio mazuri. Lakini yawezekana ukawa una hofu kutembea usiku kwa sababu labda ya wanyama wakali, mfano labda mbwa na wanyama wengine, una hofu wanaweza kukujeruhi. Lakini yawezekana ukawa una hofu kutembea usiku kwa sababu ya wale ma-Spiderman, na hao ndio wenye kutisha, kwa sababu hao ndio wenye kuchukua sura tofauti tofauti, wanajivisha sura tofauti tofauti. Unaweza kukutana na ng'ombe, huyo ng'ombe wa kufugwa unakutana naye unahisi ni ng'ombe mnyama, kumbe ni ng'ombe yule Spiderman tayari kaishaanza mambo yake. Unashindwa kuwa huru Kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine kwa sababu ya kumwogopa huyo mchawi. Polisi anafahamika na sare yake anafahamika, mpaka magari yao yanafahamika. Kama huyo mnyama nani, mbwa anafahamika, lakini huyu Spiderman ni ngumu kuweza kufahamu. Unaweza ukaja kukutana na kitu kirefu, kivuli kirefu, ambao ukiangalia kwa juu hauoni mwisho wake, unasema kile nini? Kumbe tayari ndio wale jamaa wameshaanza kufanya mambo yao. Akasisitiza na kufundisha na kuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemuomba Mungu kupitia maneno haya, a'udhu billahi minan nari wa min sharri al-kuffari wa min ghadabil jabbari al-izzatu lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Akafanzania kwamba Mungu, nataka nitoke mahala hapa, labda niende stendi au niende kijiji fulani. Atatembea asikutane na askari, asikutane na mbwa, asikutane na hao wachawi, yani chochote chenye kumtia hofu hakutani nacho mpaka atafika kule anakokwenda. Huu ni mfano na haya ni maelekezo na huu ni utaratibu na hii ni njia na ni dua ambayo imefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimalize kwa kusema kwamba inshallah ni siku ya Jumamosi, njoo tumlilie Allah tabaraka wa taala kwa kumuomba kwa dua zote, kwa viitikio vyote, tukisema shaitanu yuudhina Allahu rahamuna idha maridhina Allahu yashfina idha maridhina Allahu yashfina suhara tuudhina Allahu yashfina Allah idha maridhina Allahu yashfina idha maridhina Allahu yashfina.
Inshallah.
Ni kwa geni kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.